Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Kama mnavyojua, bado tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaelimishana kuhusu mambo ya Ramadhani. Elena, kuna baadhi ya watu wanafanya vitu ambavyo sio ustaarabu, hasa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuta mtu kafunga kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini ile adhana ikishalia kashafuturu tayari, kashashiba, anatoka hapo anamtumia message mpenzi wake, uko wapi, waende wakaonane, wakaulizane, yani saumu ya leo ilikuwaje? Sasa kiukweli hiyo inakuwa sio ustaarabu. Wewe huwezi kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, utoka hapo kitu cha kwanza kusema kuonana na mtu wako, unaona naye ili iweje, muongee nini? Na wakati wewe umefunga na yeye kafunga.
Ndo hapo. Kuna watu wengine salifanyaga yao ndo hawawezi bila kuonana. Yaani mtu yani huo mwezi mmoja unaona kama amepewa mwaka mzima. Kwa hiyo yeye anaona ni pale mchana kutwa anapofunga kuona naye, yani roho inamkeleketa hatari. Kwa hiyo lazima mpaka onane naye ndio roho yake inalizika.
Sasa hapo kuna kuwa hamna kufunga sasa hapo. Sisi hatugai pepo sawa?
Eh.
Maana sisi hatujui mtu anaenda motoni wala anaenda peponi.
Mm.
Lakini sasa huwezi wewe ukawa umefunga kutwa nzima na yule ni awala yako, alafu jioni unaenda kuonana naye tena, unaenda kuonana vichochoroni muda mwingine. Hapo chochoroni mnafanya nini?
Mm.
Au mnaongea nini? Maana ya kufunga ni nini? Na muda mwingine hapo hapo kamwambia aende kwao, aende akafanyeje, akafunge. Na yeye anabaki anafunga kwao.
Mm.
Jioni anampigia simu, mimi nakuja hapo tuonane. Mnaonania nini sasa? Basi kama ndio hivyo, bora umrudishe tu arudi nyumbani, muendelee kufanyaje? Muendelee kuishi.
Eh, kweli. Na kuna watu wengine Dasnati, unakuta mtu mwingine na mpenzi wake amefunga tu, ila muda tu apigana simu na maongezi yao wote wanaongea kimapenzi, yaani wao wamefunga wote wawili na maongezi yao wanaongea kimapenzi tu hapo, hamna chochote hata cha maana.
Na hadi mchana anapigiana.
Eh, hadi mchana si ndio nakwambia wanapigana mchana kabisa, yule kafunga huyu kafunga, alafu utakuta wanaongea yenyewe hata hawazi.
Anamuuliza, "Saumu vipi wewe?" "Ah, mimi saumu leo ngumu kama nini." Hata mimi hivyo hivyo. Sasa maana ya kufunga nini? Jamani, tuogope mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu, kila mtu anafunga kwa ajili ya mambo yake. Halafu kufunga ni imani. Tusimchezee Mwenyezi Mungu yani. Yaani wewe usisikie tu kufunga unaona kama vile unacheza. Wewe huwezi ukawa unafunga kutwa nzima hapo hapo unachati na mwanaume wako muda wote.
Eh,
Masaa 24 unachati naye, unaongea naye nini? Anakwambia kitu gani? Tufanye unaomba nguo za sikukuu. Saa hizi mbona muda bado? Unataka kitu gani?
ndio hapo, mbona bado mapema sana.
Mbona bado mapema sana? Jamani, tufunge kwa imani. Na ndio maana unaambiwa mkifunga uwe na imani.
Eh, kweli.
Usikilize mawaidha, uswali, ufanye vitu ambavyo ni vizuri, sio unatetateta ovyo. Haya mambo ya kuongea mwisho wake mtamteta mtu kwenye maongezi yenu mchana kweupe na huku mna nani mnaswaumu.
Mm.
Sasa na kwa sio ustaarabu jamani.
Kweli inakuwa sio ustaarabu tena, havipendezi vitu kama hivyo, sio vitu vizuri.
Kwa sababu una mpaka mtu umeona kafikia kufunga mpaka akawa na mtu na mwanaume ni mtu mzima ambaye anajielewa. Kwa nini ufanye mambo ya kitoto?
Na utakuta muda mwingine darasani, utakuta mtu yeye mwenyewe ndo anaanza mwanamke anaanza kumchokoza mwenyewe huyo mpenzi wake, njoo basi nyumbani, njoo nikuone, labda wana sehemu yao wenyewe wanakutaniaga, njoo basi nikuone. Yule mwanaume anakataa, ah, hamna bwana, mimi nasi tunafunga, umeona, anakataa. Yule mwanamke anaanza, mimi najua wewe si una mwanamke mwingine, ndio maana mimi unitaki, wewe una mpenzi mwingine. Wakati mwenzake anaheshimu ule mwezi, ushaelewa? Ehe. Ila yeye anaanza kuweka wivu, si ndo anaanza kuweka nini, wakati yeye mwenyewe anajua kabisa kama kitu sio kitu kizuri. Eh, hutaki kuja, sijui uko na mpenzi mwingine ndio maana hutaki kuja. Kumbe hamna. Kutokana na nini? Mwezi hauruhusu hivyo vitu fanyaje, havitakiwi. Na kwa nini? Sio ustaarabu. Mwisho wa siku mpaka yule mwanaume sasa anaenda anaonana, basi apate cha maana hakuna.
Vurugu mechi.
Eh,
Kuna mwingine kamwambia mpenzi wake anataka akamfulie. Wewe unajua kumfulia mtu umefunga na mwenzako kafunga kasa kupima na imani.
ndio hapo.
Haya, unaenda kumfuliaje mtu ana saumu zake? Wote mmefunga, hamjaoana. Kama hutaki basi una mtu wako huko nyumbani.
Eh.
Unakuta hata hana, maskini ya Mungu, unamharibia mtu saumu yake, Kwanza kwa nini umpigie mtu mchana mtu amefunga? Kama una matatizo yako wewe subiria, hata kama ni jioni basi mpigie simu. Eh? Na kwanza kwa nini umpigie simu? Subiri kwanza mwezi uishe.
Yaani kuna baadhi ya watu wengine hiyo siku 30 utasema labda siku 60 au siku 100 nzima.
Si kwa wakati mtu anaona kama miezi 5 au 6.
Na wakwambia ni kama miezi 6 au 7 siku nilikosea. Umeona?
Mm.
Yaani hawezi kabisa kuvumilia, hawezi. Na utakuta mtu kama huyu mchana akampigia ameongea, usiku atakaonane naye. Yaani vurugu vurugu.
Kuna watu wanatamani mwezi usiishe.
Eh,
Alafu kuna watu wanaomba uishe.
kweli.
Yaani kuna watu hapa alipo wamechoka. Yaani anatamani yani hizi siku yani anaona siku haziendi.
Mm.
Alafu watu ambao wanafunga kwa imani kabisa, kwa nia kabisa, hao wanatamani mwezi usiishe. Mtu kama kuna mama juzi alikuwa anaongea anakwambia kwanza sasa hivi kuna baadhi ya vitu vimepungua, watu wanavaa kwa heshima.
Mm.
Huwezi kukutana na mtu anakula ovyo barabarani sasa hivi. Yaani huwezi ukatembea ukakutana na Kigoma. Gari zote zinazopita nenda wapi nenda wapi, huwezi kukuta sasa hivi gari na Kigoma watu wanacheza kama wanavyochezaga.
Au sasa hivi panda gari lolote, usikii gari sio anaimba singeli, si ehe, si unapiga singeli sasa hivi kaswida gari lolote, sio gari.
Huwezi kukuta gari na wanaimba singeli.
Mpaka nani hizi pikipiki. Kaswida tupu.
Leo sasa hivi mji wote umebadilika, ni kwamba kila mtu anapenda.
Eh.
Yule mama anakwambia mimi ningekuwa uwezo wangu ingekuwa hata miezi 7 au miezi 8. Kwa sababu sasa tunaona kabisa mji umepoa, amani ipo. Huwezi kukuta sasa hivi mtu kalewa.
Eh.
Yaani sasa hivi huwezi kukuta mtu barabarani anatingatinga tu kama mara kwanza eti kalewa, hamna.
Na kama wanaolewa wapo wanaolewa kwa siri.
Yaani wanalewa wanajificha.
Mm.
Sasa ingekuwa kila siku tunalewa kwa kujificha, singekuwa heshima. Lakini utakuta mtu saa 7 mchana anatinga barabarani tafikiri nani?
Kwanza sasa hivi chengine dasnati hata uko mtaani mtaani, hata watu kupeana ile maneno maneno machafu machafu sasa hivi hakuna.
Mnazi. Hakuna.
Eh. Yaani hakuna, yani sasa hivi yani utawala umekuwa mzuri kusema kweli.
Mji umekuwa mzuri.
Ehe, mji umekuwa mzuri. Yaani sasa hivi hakuna kabisa.
Huwezi kukuta kwanza watu wamekaa wanatukanana sasa hivi.
Eh, yaani kwanza sasa hivi kutu watu si kidogo wamegombana. Yaani sasa hivi kila mtu mwema, kila mtu mstaarabu sasa hivi.
Mtu sasa hivi hata kama hajatoa hela umeme anadaiwa kwa ustaarabu.
Eh.
Umeme vipi? Lakini ingekuwa miezi ya nyuma sasa. Mlango unagongwa utafikia anadaiwa kodi.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi ikikuwa ndio maana akasema kuna watu wanaomba mwezi usiishe na kuna watu wanatamani uishe haraka haraka. Wenye mambo yao ya kijinga wanatamani mwezi uishe haraka haraka.
Eh, wenye mambo ya kijinga yaani wanatamani sana.
Tufunge kwa imani jamani, tuombe Mungu, tuache kwanza mwezi ukishaisha ndo mambo mengine yataendelea, japo mambo yamekatazwa kila siku.
Mm.
Mambo mabaya yamekatazwa siku zote. Hakuna siku ambazo tunaambiwa ni mambo mazuri, lakini huu mwezi ndo umezidi. Huwezi kufunga wewe ushinde na njaa kwanza asubuhi mpaka jioni, mwenda kuonana na mpenzi wako kichochoroni pale kichochoroni, mkishaonana mtatoka salama nyinyi.
Na ukiacha tu kutoka salama, unakuta wakishaenda kuonana, hapo hapo ataanza, basi mimi hata hela kanunue soda, nampa hela. Shaelewa enda kutumia. Sasa pale ile inakuwa iswi haitakiwi. Au mwingine kusema mimi sina hata hela futari, ndo kuna anampa ile hela kanunue futari, akanunue nini? Miogo, umeona? Sasa ile inakuwa haipendezi.
Kila mtu amwache mwenzake afunge.
Eh.
Kila mtu amwache mwenzake afunge kwa amani, msisumbuane. Usimharibie tena. Wanawake ndo wana sifa.
Mimi si wangu anakuambia yaani wanawake ndio chokochoko. Eh.
Wana haraka, wana haraka. Waacheni jamani wenzenu wafunge.
Kweli. Tena bora hata mwanaume kidogo ana subira. Sio mwanamke.
Mwanamke asubiri.
Eh, yaani mwanamke asubiri, mwanamke subira hata hana anapokuambia. Kuna baadhi ya wanawake, sio wote.
So wote, so hatuongelee kwamba eti wanawake wote ndo wana tabia hii, hapana.
Eh, baadhi. Eh, kuna baadhi. Kuna
Baadhi ya watu. Kwa hiyo wenye michezo hii jamani, muache, so mpunguze, muache kwa sababu sio tabia nzuri. Wanaume wengi wanaharibiwa saumu zao. Unampigaje mtu mchana jamani amefunga na swaumu, eti nilikuwa nakusalimia?
Na mwingine sio kusalimia, mwingine unakuta anamwambia kabisa umesharudi kazini? Eh, ndio. Nakuja basi kwako tuje tupige stori. Aenda kupiga stori.
Story gani? Wawili tu ndani.
Aenda kupiga stori. Anakaa huko saa 5 usiku anarudi kwao. Ole ndapi? Alienda hapo kupiga stori. Stori hizo za nini?
Mnapiga story gani mpo wawili tu ndani alafu nyinyi mna mahusiano?
Eh, mna stori gani nyinyi?
Sio ndugu nyinyi kusema huyu kaka yako. Mnapiga story gani?
Eh, mna stori gani? Na kama kumbe nyinyi mnapendana kweli, hamwezi kuishi kila mtu kwa mbali na mwenzake, basi mngeoana.
Mbona muoani?
Kuna ndoa ndoa za mkeka, si ndio? Eh, mngeoa ndoa za mkeka.
Tena sasa hivi mchai mandazi tu.
Yaani mtu za pika zipo. Umeona? Mngeoana kwamba kweli nyewe mnapendana, hamwezi kuishi wewe, huwezi kuishi bila mwenzako na mwenzako hawezi kuishi bila wewe. Mngeoana.
Napitisha cha mkeka usiku tu, mandazi matatu mawili, chai robo, imeisha hiyo.
Eh.
Kwa sababu mwezi watu wanafunga, hamna atakaye kuuliza.
Eh.
Ehe. Kwa hiyo jamani, wenye tabia hizi tuache. Ila kama tujafunga kipindi chetu, una ushauri gani wako hapo?
Ushauri wangu, watu wenye tabia kama hizi, sema kweli sio tabia nzuri. Alafu zingine pia hazipendezi tabia hizo, wabadilike baadhi ya watu. Mbona siku 30 sio nyingi eh? Wabadilike bani, wana subira. Mwezi ukiisha utaona mpenzi wako, hivyo vitu vingine vitaendelea. Hivyo ushauri wangu ndio huo.
Jamani, huu mwezi mtukufu kama tulivyosema, watu wote tunajua lazima Waislamu wote tufunge. Kwa hiyo tusiwaharibie wenzetu saumu zao. Kuna kitu nimekiona ndio maana nikaongelea hili swala. Huwezi kumpigia mwenzako saa 6 ya mchana au saa 7 yupo kwenye swaumu, inakuwa sio tabia nzuri. Unampigia simu mwanaume, nataka nije nikuone, yuko nyumbani kwake, halafu kiangalia wewe ni mwanamke wake, unaenda kumuona, unamharibia pia mwenzako funga zake. Kwa hiyo hii tabia jamani, acheni, sio tabia nzuri kabisa na wala sio ustaarabu. Leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akipenda, mpaka kesho. Mimi naitwa Asnati Lusinde, nilikuwa na Helena Steven. Mungu akipenda kesho. Ramadhani karimu.